Karibu sana mpenzi msikilizaji wa YouTube Account Videos, kwa majina naitwa Mwinjilisti Malongo Deus. Na ukaribisha sana katika kipindi hiki kizuri cha leo, na leo tutaenda kujifunza juu ya mada nyeti sana ambayo huwa inaumiza wanadamu wengi. Je, ni halali kusuka nywele? Wanawake huwa wanajipamba vizuri sana, ukimwona amesuka anapendeza sana. Je, Mungu anasemaje kuhusu habari za kusuka? Lakini kabla ya mambo yote tumuulize Mungu. Tunapotaka kujifunza juu ya kitu chochote katika maisha yetu, tunatakiwa tuangalie wapi? Kitabu cha Isaya sura ya 34 mstari wa 16 inaeleza waziwazi ya kwamba popote pale tunapohitaji kujifunza kitu chochote, tukarejee ama kuangalia katika kitabu cha Bwana, si kingine bali ni katika Biblia. Sasa Biblia ndiyo tutakayoiuliza, je, ni halali kusuka nywele? Tunaona wanawake wanapendeza sana. Je, Mungu naye anaona wanawake wanapendeza au Mungu hataki? Kitabu cha waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Timotheo sura ya 2 mstari wa 9. Ninasoma katika jina la Yesu. Inasema, vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri. Kumbe wanawake hawatakiwi kuvaa sketi fupi, hawatakiwi kuvaa mavazi ya namna fulani ambayo hayampendezi. Mavazi tu kwa ujumla yale ambayo hayasitiri mwili hayaruhusiwi. Mungu hayataki. Lakini pia pamoja na adabu nzuri, wanatakiwa wana adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema. Kumbe matendo mema ndiyo anayoyataka Mungu. Kumbe ukisuka lakini hakuna matendo mema. Wengine wamekuwa wajanja sana katika siku hizi. Ukimuuliza juu ya uhalali na uharamu wa kusuka nywele, anaanza kusema kwamba Bwana Yesu alipokufa tu hapo msalabani aliyamaliza hayo yote. Nani kakwambia hapo kwamba Yesu aliyemaliza yote hapo? Anasema kwamba yeye hakuja kutangua chochote. Mambo haya yote na pumzi ya Mungu itabaki pale pale. Mungu hana ku expire, Mungu hana kuishiwa muda. Lakini pia mwanamke katika mstari wa 11, mwanamke na ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna. Unaona sasa? Kumbe tunatakiwa tutii na kufuata yale ambayo Mungu angeyapenda tuyatende. Utafanikiwa siku moja, utaurithi ufalme wa mbinguni. Fuata ukweli na Mungu atakubariki sana. Je, Mungu unaruhusu kusuka nywele? Fungu la pili, Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3 hadi wa 5. 3:3 hadi 5. Inasema, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao. Sasa wewe unapenda kuonekana vizuri hapa duniani au unataka uende mbinguni? Kama wewe unatambua kwamba tupo hapa duniani kama barabarani, tunako kule tunakoenda, Mungu atakubariki sana. Mungu akubariki sana. Tulijifunza kipindi kilichopita katika video fulani, tulisema ya kwamba pia katika kunyoa, usinyoe kama ndege fulani wanaitwa surudi. Wasukuma kuna ndege fulani wanawaita surudi. Ni ndege fulani ambao wamejaliwa kuwa na nywele nyingi sana hapa kichwani, lakini pembeni humo hawana kitu. Napo pia ni makosa makubwa. Mungu akubariki sana kama unampenda, na kama ungependa siku moja uweze kurithi ufalme wa mbinguni, achana na yale ambayo hayataki. Chukua hatua, fuata yale Mungu anayoyapenda na Mungu atakubariki sana. Usisahau kusubscribe videos zinapokuwa zikitoka, au Google katika account video ya YouTube unaangalia Mwinjilisti Malongo Deus, na utapata kujifunza mambo mengi mengi sana katika maisha yako, na Mungu akubariki sana. Unapoziona hizo video, unaweza ukabonyeza kwenye neno like, kwa maana ukibonyeza kwenye neno like litakusaidia kwa watu ambao hawajawahi kuziona hizo video. Wakiona like nyingi wataweza kujifunza na kuwa na hisia kwamba kuna nini hapo. Itawavuta watu waweze kuangalia na waweze kujifunza, na utakuwa umeokoa watu wengi. Bonyeza neno subscribe. Ukibonyeza neno subscribe hapo chini kwenye hiyo video, itakusaidia wewe siku moja utakapokuwa upo busy na mambo yako, video inatoka na wewe unaiona moja kwa moja. Mungu akubariki sana. Pole sana wanawake, kwa sababu ninaumiza mno katika habari za mwili. Ulikuwa umezoea kwenda kusuka kwa 300,000, 250,000.
Umepunguziwa 30,000, sasa sio kusuka tena, kama unampenda Mungu. Na kama unataka siku moja umuombe Mungu akujibu majibu yaliyo thabiti na majibu yaliyo ya kweli, usisuke nywele. Mungu akubariki sana. Nadhani nimekukwaza kama wewe ni mwanamke. Mungu akubariki sana. Amina.